Kweli hii basi ilikuwepo nyuma, pikipiki ya abiria ilipakia mtu na mama, akati inamkwepa nanili bodaboda, ikawa hii gari Noah inatoka mjini inaenda Dar es Salaam. Katika kumkwepa jamaa akamwashia taa nyingi, alikuwepo hajaelewa kitu gani. Kwa kama.
Kwa mwanzo kwamba bodaboda alikuwa anatokea Kingolwira, alikuwa akiongozana na basi kuelekea mjini. Ghafla bodaboda akawa anaingia katika kituo cha kuwekea mafuta Keti Hoteli, ila inasemekana kwamba kulikuwa na nyuki ambao walikuwa wanamsumbua bodaboda. Kwa hiyo baada ya kuwa anaingia, basi ikawa anampigia honi. Baadaye basi likataa kumkwepa bodaboda, likakutana na Noah ambayo ilikuwa ikitokea Morogoro kuelekea Dar es Salaam. Watu wawili wamefariki pale pale, mmoja majeruhi na mmoja ametoka akiwa mzima, lakini alipotiwa kwamba bodaboda amepata majeraha madogo na ni mzima.
Rufaa Mkoa wa Morogoro. Leo katika hospitali ya Rufaa Mkoa wa Morogoro asubuhi majira ya kwenye saa 3 hivi tumepokea majeruhi, lakini pamoja majeruhi wawili na maiti mbili ambayo imetokana na ajali ya barabarani iliyohusisha magari mawili ambayo ni Noah lakini na basi la abiria linalojulikana kwa jina la ABOOD. Hii ajali imetokea maeneo ya Kingolwira na imehusisha hivyo vifo vya hao watu wawili, mmoja amefahamika, lakini huyu mmoja amefahamika kwa jina la Msafiri Kibwana, huyu mmoja ambaye ndio dereva wa Noah yeye hajaweza kufahamika. Lakini pia nimesema tuna majeruhi wawili wa hiyo ajali. Hawa wanapatiwa matibabu katika huduma zetu za dharura, wanafahamika kwa majina, mmoja anaitwa Al Nasor Saleh na mwingine anaitwa Shaban Salum Mdango. Wanaendelea na huduma, tunaamini wataendelea vizuri.
Ya Morogoro. Chanzo cha ajali ni matumizi mabaya ya barabara. Yule dereva wa basi aliacha kabisa upande wake na kutumia upande wa mtu mwingine, kwa hiyo na kusababisha kuwa ameligonga ile gari ambalo lilikuwa linatokea mbele yake. Labda nitoe wito tu kwa madereva kuendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani na kujali maisha ya watu. Waache kuchezea maisha ya watu, watumie vyombo vya usalama barabarani kwa sheria zile ambazo zimeelekezwa. Bila kufuata hizo sheria, maana yake tutaendelea kuwa na matukio mengi ya ajali. Lakini tumekuwa tukitoa elimu kwao, basi wazingatie yale maelekezo ambayo tunawapa kwenye vipindi vyetu vya elimu ili kuenda.